City Light, na hii ni sehemu ya 10. Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Bwana Mogi Shine. Unaweza ukawasiliana naye kupitia nambari ya 0621 30 24 36. Msimulizi ni mimi Anko J kutoka hapa Simulizi Mix. Instagram napatikana kama Anko J underscore. Nitafute kwa lugha ya Kiswahili, andika tu Anko J underscore. Katika sehemu iliyopita tuliweza kuishia pale ambapo maeneo ya Kariakoo kwenye duka la kuuzia vitambaa ambavyo tuliona Rama anataka kufanya tukio alilokusudia. Kila mtu aligeuka na kutazama nani huyo anaitwa Mwanaharamu. Rama wala hakujali kama pale Kariakoo kuna uwingi wa watu wengi. Aliingiza mkono mfukoni Rama na kushika kisu kidogo na kujiandaa kwa ajili ya kufanya mauaji kwa Latifa. Kabla hajamjeruhi Latifa, Jeff kuna kitu alisahau kununua kwenye lile duka la vitambaa. Alirudi ili akanunue. Kufika tena dukani alikuta Latifa kashikiliwa na Rama. Jeff kitendo cha kumwona Latifa alifurahi. Latifa, ulipotelea wapi? Nimekutafuta miezi yote hii. Jeff, nisaidie. Huyu mtu alonishika si mtu mwema hata kidogo. Jeff kusikia vile alimwendea Rama na kumshika shati. Oe brother, hebu mwachie bibi upesi. Vile vile Jeff hakujua kama anawindwa na Rama ili naye auliwe. Rama aliwaza, hapa si ndio wamejileta, ngoja niwatembeze visu kwenye shingo upesi alafu nitoroke eneo hili. Wakati Rama anatoa kisu mfukoni, kumbe Jeff ashagundua. Kitendo cha kuutoa tu ule mkono mfukoni, pale pale Jeff aliwahi na kuudaka ule mkono wenye kisu. Bila kuchelewa aliunyonga mkono wa Rama na kufanya Rama aache kile kisu upesi sana, huku akipiga yowe. Jeff alimwachia Rama kisha akamshika bibi Latifa mkono na kumwambia, na umefuata nini huku? Latifa akiwa na hema kwa uoga baada ya kukutana na Rama, alimjibu Jeff, nilikuja kununua vitambaa fulani. Jeff alimwangalia sana Latifa na kugundua kwamba Latifa kawa mrembo kapendeza mno. Toka walivyopotezana alikuwa bado hajajua kujiremba. Kwa sasa Latifa amekuwa ni kisura asiyekuwa mfano. Jeff alimwangalia Latifa alivyokuwa amebadilika. Alisahau kabisa kama kulikuwa kuna uadui mkubwa maeneo yale. Ndipo Rama hakuishia hapo. Aliita vijana wake 6 na kuwaambia wawakamate Jeff pamoja na Latifa. Jeff na Latifa walikuwa bado wamesimama eneo lile wakisalimiana, maana walikuwa wamepotezana kwa kipindi kirefu. Ndipo walipokuja kushtukizia wamezungukwa na kundi la vijana 6, huku Rama kasimama pembeni na kusema kamateni hao. Kiukweli Jeff alikuwa shapu mno, sijui hayo mafunzo ya kupigana kajifunzia wapi. Aliruka mfano wa Jet Li kuachia mateke dabo dabo, dabo kiki inaitwa hiyo. Aliwapiga vijana wawili. Hakuishia hapo, aligeuka kwa mwendo wa haraka haraka akarusha ngumi zisizokuwa na idadi. Baada ya dakika 3 vijana walichakazwa wakiwa hawajielewi. Jeff alimshika Latifa mkono kisha akamwambia tuondoke eneo hili. Yaani kama ingekuwa TV nisingesimulia, ningekuacha utazame mwenyewe ujione. Kipigo alichokitoa Jeff sio cha nchi hii. Yaani kama Jeff anakuchukulia demu wako, ndugu yangu, bora tu umwachie, kwa sababu ukijifanya nunda unaweza ukajikuta unachezea mkongoto na mpenzi wako simpate. Rama alibaki ameshika kichwa tu. Kundi la akina Rama baada ya kuanza kujizoazoa pale chini na kuinuka, wala hawakumkuta Jeff wala Latifa. Walishangaa watu wakiwaangalia na kuwacheka walivyochezea kipigo kitakatifu.
Wakati huo Jeff na Latifa waliondoka na kwenda kununua vitambaa sehemu nyingine, kisha waliondoka kwa pamoja na kwenda mahali anakoishi bibie Latifa. Latifa, kwa nini uliondoka kwa mzee Lissu? Jeff alidadisi huku akitoa begi lake dogo baada ya kufika kwenye ofisi ya Latifa anakoshonea nguo. Latifa alitabasamu.
Jeff, ilinibidi kuondoka kwenye ile nyumba, maana nilianza kusingiziwa kesi, nimeiba pesa, nilipelekwa hadi kituoni. Pia kilichonifanya kuondoka, Mama Isaac alimfuata huyo Rama ambaye alitaka kuniua pale Kariakoo. Rama alikuja usiku chumbani kwangu ili kuniua, ila hakufanikiwa kuniua, maana nilimsikia Mama Isaac akiongea na Rama kwenye simu mida ya mchana. Hivyo usiku sikulala kabisa chumbani kwangu, na nilichungulia dirishani, nilimwona Rama alikuja na kisu, alikita kwenye mito pale kitandani na hakufanikiwa kuniua. Jeff, hiyo ndio sababu ilinifanya mimi nikaona bora niondoke kwenye ile nyumba.
Usijali Latifa, kwa sasa ukipata tatizo lolote nitafute.
Okay Jeff, lakini kwa kipindi cha miezi 7.
Unajua kwa kipindi cha miezi 7 nilipata mwalimu wa kunifundisha kung fu na michezo mbalimbali ya mapigano. Nilijifunza kwa juhudi zangu zote, maana nilishagundua hizi mali tulizogawiwa za mzee Lissu, mke wake hakufurahia hata kidogo. Hadi ninapokuambia sasa hivi nimefuatilia kampuni yake imeanza kufirisika, hivyo ataanza kutuinda muda sio mrefu. Naam, siku hiyo Jeff walipiga stori nyingi sana na bibi Latifa, huku Latifa akiendelea kushona. Jeff vile vile alishangaa kuona Latifa akipokea oda nyingi za nguo za kushona. Aliamini kuwa hata Latifa japo hakupewa pesa yoyote zaidi ya kununuliwa daftari kama urithi, lakini alishangaa Latifa ndiye anayeingiza pesa nyingi kuliko hata wao. Jeff akiwa anapepesa pepesa macho kwenye ofisi ya Latifa, alishangaa kuona lile daftari alilopewa na mzee Lissu. Jeff hakunyamaza. We Latifa, hivi kwa nini uliamua kupewa daftari tu na hukutaka kupewa nyumba kama sisi wala magari? Kwa nini?
Jeff, nyie mlishindwa kuelewa. Siku zote mali za kugaiwa huwa zinaisha hewani. Nilipata taarifa za Isaac analewa pombe hadi analala mtaroni, yote sababu anatumia pesa ambazo hajazihangaikia. Hivyo hazina uchungu, anatumia anavyotaka. Kingine nilipata taarifa duka la Dalila lililofunguliwa na mzee Lissu limefilisika. Alichobakiza ni nyumba tu. Kwa nini limefilisika? Hakuliwekea maanani. Ule msingi aliopewa na mzee Lissu haukuwekea maanani, ndio maana duka limefilisika. Alafu kitu kingine Jeff, umenipa habari kampuni ya LOG ambayo mama yake Isaac alipewa hadi sasa imeanza kufilisika huku ikiwa na madeni makubwa. Kwa nini imefilisika? Aliendesha ovyo, hakujali kwa sababu alipewa. Ndio maana mimi nilikataa kupewa mali, sababu najua mwisho wake itapotea juu juu tu, sitokuwa na uchungu nayo.
Latifa aliongea huku Jeff akibaki kuguna, na Mama Zulfa alikuwepo, walikuwa wakimsikiliza Latifa. Waliamini ya kwamba Latifa ana akili za mbali, haangalii starehe za usoni, anatazama mbeleni zaidi. Mama Zulfa alitabasamu na kusema, mwanangu, uko sahihi, ndio maana najivunia kujuana na wewe.
Latifa, tuna miezi 8 tu, lakini tupiga hatua kubwa sana na tumeanza kupata mwanga na imani muda so mrefu na sisi tutatoka kimaisha.
Basi Latifa aliinuka kwenye cherehani yake na kwenda kumkumbatia Mama Zulfa. Alimbusu shavuni na kumwambia,
Mama, asante kwa maneno yako.
Yatanifanya kuongeza juhudi katika kazi ya mikono yangu.
Jeff aliwatizama Latifa na Mama Zurufa. Aliamini wanaishi maisha mazuri mno, wameridhika na kipato chao. Hata kama ni kidogo, lakini wameridhika nacho. Jeff alichukua lile daftari la Latifa, kisha alianza kupekua na kukuta michoro mbalimbali ya aina ya mishono ya magauni ya harusi na mitindo mbalimbali. Vilevile kwenye hilo daftari kulikuwa kuna mitindo ya usukaji wa nywele ilikuwa imechorwa. Ndipo Jeff aliamini kabisa Latifa hakuwa chizi kama alivyoonekanika siku walivyogawiwa mali. Yeye alitaja anataka daftari. Kumbe Latifa alikuwa na ndoto ya kuwa mshonaji na fundi mzuri wa kusuka. Vilevile alikuta michoro namna upambaji wa kumbi za starehe. Jeff alikosa la kuongea. Alifunika daftari na kumkabidhi mwenye nalo. Aliaga anarudi kwake. Waliagana vyema na Latifa. Tukirudi upande wa pili, kundi la akina Rama baada ya kuchezea kipigo maeneo ya Kariakoo, walienda moja kwa moja hadi kwa Mama Isaac na walimkuta amekaa nje. Walimsalimia kisha walieleza kilichowapeleka pale. Maza, kiukweli tupe muda. Tulifanikiwa kumpata Jeff, lakini tumeshindwa kumuua. Alituzidi maarifa kidogo. Vile vile tulimkuta na Latifa ambaye tulimtafuta kwa kipindi kirefu, naye tulishindwa kumuua maana alisaidiwa na Jeff. Alafu kibaya zaidi, walikutana eneo moja, ndio maana tuliwakosa wote.
He. Yule mtoto Latifa, ina maana yuko Dar es Salaam hii? Yule mtoto simpendi. Rama, naombeni mumtafute haraka sana, muweni. Kibaya zaidi, mwezi wa 12 binti yangu Amina anamaliza masomo yake Marekani, atarudi da. Na tayari nimeshamwandalia kazi yake kwenye kampuni moja kubwa sana hapa Dar es Salaam. Inahusika na urembo wa aina yani urembo wa aina yoyote ile. Sasa sijui tumeelewana? Nimemwandalia kwenye kampuni moja nzuri kubwa ya kupamba kumbi na kushona nguo za mabwana harusi. Rama, hebu mtafutani kwanza huyo binti huyo, mumuue. Mtafuteni huyo Latifa, muweni. Mimi binti yangu akirudi, sitaki akutane na huyo Latifa, yuko hai. Maana yule mtoto sijui mchawi, sijui anatembelea nyota ya mwanangu, simpendi. Rama, mtafuteni haraka Latifa.
Mama Isaac alitoa amri Latifa atafutwe na auliwe upesi. Kundi la akina Rama waliondoka na kuingia mtaani kumsaka bibie Latifa. Nyumbani walimwacha Mama Isaac, naye hakukaa kimya. Alianza kupanga mbinu ya kumfilisi Jeff mali alizopewa na mzee Lissu. Basi bwana, Mama Isaac aliwaza,
huyu Jeff naisa anataka kunizunguka. Kwanza nataka nikachukue mkopo benki, alafu niweke rehani nyumba na gari moja. Nikifashafanya hivyo, niwatafute TANESCO niwapange, wakamkamate Jeff na wamsingizia anaiba umeme. Wakifanya hivyo, nitatumia njia hiyo hiyo ya kumpotezea, yani aende jela moja kwa moja, alafu nyumba yake niuze. Sajifanya akamchukua mzee Lissu. Sasa dawa yake iko jikoni, mshenzi yule.
Mama Isaac anazidi kuwa jambazi anayetumia pesa ili kuwadhulumu wengine. Alichofanya Mama Isaac, aliunda urafiki na kamanda mkuu wa jeshi la polisi ili akimsingizia Jeff kesi moja tu, hivyo Jeff hatopata pa kujitetea, lazima akwende jela. Miezi mitatu ikakatika. Hatimaye mwezi wa 12 uliwadia, ndipo bibie Amina, mtoto wa Mama Isaac, alihitimu masomo yake aliyeenda kuyasomea Marekani. Basi akawasili katika jiji la Dar es Salaam. Mama Isaac, kwa kuwa alikuwa bize na mambo ya kampuni, alimtuma dereva wake akamchukue mwanae airport. Amina aliweza kuchukuliwa airport na safari ya moja kwa moja kutoka uwanja wa Mwalimu Julius Nyerere mpaka Sinza. Walifika maeneo ya Vingunguti kwenye makutano ya barabara kuu na barabara ya kuelekea Kiwalani. Siku hiyo Latifa alikuwa maeneo hayo bwana. Alipigiwa simu na mteja wake wa nguo ampeleke nguo maeneo hayo. Latifa akiwa yuko haraka haraka alianza kuvuka barabara. Na siku hiyo maeneo Vingunguti palikuwa kuna foleni. Latifa alivyotupa macho kwenye gari moja aina ya Nissan, aliweza kumwona mdada mmoja aliyevalia miwani nyeusi huku akiwa na nywele ndefu. Alikuwa kashikilia simu sikioni, bila shaka alikuwa anaongea na mtu. Latifa aliweza kuitambua ile sura ya Amina kwa kuwa alimpenda Amina na alimfanya kama dada yake. Japo Amina hakumpenda Latifa, lakini Latifa alimpenda mno kumwita dada Amina. Hawajazaliwa tumbo moja ama baba mmoja, lakini walilelewa na mzee Lisu wote. Ndio maana Latifa alimpa Amina heshima ya kumwita dada. Latifa alishindwa kujizuia baada ya kumwona Amina kwa kipindi kirefu. Alijikuta akiita dada Amina, umerudi. Kitendo cha Latifa kumwita Amina ni kosa kubwa alilolifanya eneo lile. Pia kundi la akina Rama walikuwepo bwana. Maeneo yale yale walikuwa wanamtafuta Latifa ili wamuue. Sasa walivyosikia tu sauti ya Latifa akimwita Amina, kila mtu aligeuka. Rama alimwona Latifa akatabasamu. Latifa, leo uko peke yako, nakwambia umekwisha na kuwa mchana kweupe. Rama alianza kuvuka barabara upesi na kufika mahali aliko Latifa. Alikuwa amesimama katikati ya magari. Alimgusa bega. We dada, unashangaa nini? Rama aliuliza. Wakati huo magari yalisharuhusiwa kuondoka. Latifa akiwa anamwangalia Amina akiondoka na kujikuta yupo mikononi mwa Rama. Rama alitabasamu. Sasa we mchumba, nadhani unanikumbuka. Nilishawahi kukubaka miaka kadhaa nyuma iliyopita, na ulikuwa mtamu sana, sijaiona. Hafu nashangaa eti nimepewa kazi nikuue tena na mama Isaki. Sasa hii ni raha tena duniani. Rama aliongea huku anatoa kitambaa mfukoni chenye dawa ya kumfanya Latifa alewe na kulegea mwili mzima. Latifa alitaka kujinasua mikononi mwa Rama, akajikuta akiangukia pabaya. Alishindwa kumzidi Rama nguvu. Pale pale Rama alimfunika puani na kile kitambaa chenye dawa. Wala hazikupita sekunde kadhaa, tayari Latifa alilegea. Rama alimbeba juu juu Latifa. Watu japo walikuwa ni wengi barabarani walimuuliza, vipi huyo binti, mbona umembeba hivyo? Rama akawajibu, huyu ni mke wangu na huwa ana matatizo ya kulegea legea, ndio maana nimembeba ili nimuwaishe hospitali. Na watu walishindwa kumshtukia kuwa ni mtu mbaya, amemteka Latifa na anaenda kumuua. Watu waliendelea na mishemishe zao bwana za kila siku. Walikuwa na gari yao ambayo walipewa na mama Isaac ili watumie kuzunguka kwa ajili ya kumtafuta Latifa. Walimpakia Latifa kwenye gari, tayari safari ilianza kuelekea chimbo wanalofanyia matukio yao ya kinyama. Rama pamoja na kikosi chake waliingia kwenye gari yao na kuondoka mpaka Kimara. Kulikuwa kuna jumba ambalo akina Rama hufanya mauaji yao kwa siri endapo wakipewa tenda za kuua mtu. Wakati wakina Rama wakiingia kwenye ile nyumba, kulikuwa kuna pikipiki inawafuatilia ikiwa imembeba mwanamke mmoja. Walivyohakikisha wamefika kwenye hiyo nyumba na kuingia, wao waligeuza pikipiki yao na kuelekea kituo cha polisi. Alikuwa ni mwanamke ambaye anamjua Latifa, hivyo alishuhudia jinsi Latifa akitekwa na kundi la kina Rama. Yule mwanamke alifika kituoni na kuripoti ya kwamba ameshuhudia binti Latifa akitekwa maeneo ya Vingunguti na kupelekwa maeneo ya Kimara. Polisi walichukua maelezo kisha wakaandaa kikosi kwa ajili ya kwenda kuvamia hiyo nyumba ili kunusuru maisha ya bibie Latifa. Kwenye lile jumba Latifa alikopelekwa, maskini ya Mungu, Latifa bwana, kumbe alikuwa hajitambui. Alikuwa kalegezwa na sumu aliyokuwa amewekewa puani.
Rama akiwa anatabasamu aliwaamuru vijana wake wamvue nguo Latifa ili arudie kwa mara nyingine kumbaka, na akimaliza haja zake atatekeleza kile alichoambiwa na Mama Isaac. Kwanza kabla hajaanza chochote alitoa simu yake mfukoni na kumpigia Mama Isaac ili amweleze kwamba wamemkamata Latifa. Alibonyeza vitufe vya simu kadhaa kisha akaweka sikioni. Hello boss, Mama Isaac.
Rama alicheka huku akishikashika maziwa ya Latifa, ambaye Latifa alikuwa kalazwa karibu yake, binti akiwa hajitambui.
Mama Isaac, napoongea na wewe hapa nakwambia akakapimbi Latifa nimekakamata kapo miguuni mwangu. Sasa mimi sitaki kuongea sana. Unataka nikuletee kiungo gani cha huyu binti ili uhakikishe nimemuua? Mkono au kichwa?
Kwa kuwa hiyo kazi na kulipa pesa nyingi, nataka kithibitisho. Niletee kichwa chake ili nione kama ndio mwenyewe. Msije mkanichezea mchezo mchafu bure wakati nawapa pesa zangu.
Mama Isaac alijibu ya kwamba apelekewe kichwa cha Latifa ili akathibitishiwe ya kwamba kazi aliyowatuma tayari wamemaliza. Basi Rama alikata simu kisha akasimama na kuvua suruali yake na kusema, wewe Latifa, sijui Tifa, nimekutafuta kwa kipindi kirefu sana. Leo lazima nikuonje kabla upanga hujapita kwenye shingo yako, shenzi wewe.
Rama akiwa na vijana wake alivua suruali na kubaki na bukta.
Chidi, Beni, oya Vani, mshikilieni Latifa miguu, mimi nifanye mambo yangu hapa.
Kitendo cha Rama kushika zipu ya gauni alilolivaa Latifa, alishangaa kusikia kishindo puu mlangoni. Mlango ulivunjwa huku kikosi cha maskari kiliingia ndani wakiwa wameshikilia bunduki. Rama alisitisha ile anataka kukimbia ili avae walau suruali, lakini alisikia sauti ya afande ikimwambia,
hapo hapo ulipo, chini ya ulinzi, ukinyanyua mguu na kufyeka risasi.
Rama akiwa haamini kilichotokea, alijisalimisha akainua mikono juu. Polisi waliwashika vijana wote waliokuwa na Rama pamoja na Bibi Latifa akiwa bado kalegea na ile dawa aliyokuwa amewekewa puani. Walipakiwa kwenye defender na safari yao moja kwa moja mpaka kituo cha polisi. Latifa ilibidi awaishwe hospitali kwa ajili ya matibabu, huku kundi la akina Rama walipelekwa kituoni kwa ajili ya kuhojiwa. Waliingizwa chumba maalum, walianza kuchezea mijeledi huku wakiambiwa wamtaje mtu aliyewapa kazi ya kumteka Latifa. Rama alikuwa ni mgumu kusema, lakini alivyotandikwa kisawasawa ilibidi aseme ya kwamba alipewa hiyo kazi na Mama Isaac. Rama alikuwa kameza kidonge fulani. Alivyokamatwa na polisi alikimeza. Hicho kidonge ni sumu. Ukimeza kinaenda kukatakata utumbo na kupelekea kufa. Rama alivyotambua kwamba kaingia mikononi mwa polisi hatopona tena, ndipo alipoamua kujiua na alimtaja Mama Isaac ya kwamba kampa kazi ya kumua Latifa. Pale pale Rama naye akapoteza maisha. Mama Isaac alikuwa ni mtu maarufu kutokana na ukubwa wa kampuni anayoiendesha. Askari kadhaa walitumwa na kwenda kumkamata. Walivyompeleka kituoni akahojiwe na kukataa katakata kuwa hajamtuma mtu yeyote kumua Latifa. Kutokana na Mama Isaac kuwa na urafiki na baadhi ya maskari, ndipo alivyowakonyeza kuwa hiyo kesi waifute na yeye hahusiki na kitu chochote. Alilipa pesa kama hongo na ile kesi ikasaulika kabisa bwana. Mama Isaac aliruhusiwa na kuwa huru siku hiyo hiyo. Hospitalini baada ya Latifa kuzinduka,
Alikuta mama mmoja amekaa karibu naye. Latifa alizinduka na kuuliza, hapa niko wapi? Yule mama aliyetoa taarifa ya kwamba Latifa ametekwa alifurahi kumwona Latifa kazinduka. Alimshika mkono na kumwita. Latifa, uko salama?
Mama Kasen, niko salama. Kwani kitu gani kimetokea?
Mama Carlson alitabasamu baada ya kugundua ya kwamba fahamu za Latifa zimerejea. Ndipo alipomwamua kumweleza kila kitu kilichotokea, kutekwa mpaka kupelekwa Kimara.
Mama Carlson, sasa nguo yako ambayo nilikuwa nakuletea umeipata?
Latifa, nguo yangu niliipata. Baada ya kutekwa uliwekewa dawa fulani ambayo iliambatanishwa na kitambaa. Sasa ulivyozibwa puani, hapo ndipo mwili wako ulilegea na nguo yangu uliachia chini pale pale. Wakati huo mimi ndo nilikuwa nakuja kukutana na wewe ili unikabidhi nguo yangu. Ndipo ulivyotekwa, ilibidi nichukue bodaboda nifuatilie gari ya watu waliokuteka.
Asa walioniteka wako wapi?
Mama Carlson alimwangalia Latifa na kumweleza kuwa wamejua wenyewe. Latifa, waliokuteka wamejua wenyewe. Kumbe walimeza vidonge vya sumu, hivyo wamekufa ili kupoteza ushahidi na wasiweze kumtaja aliyowatuma. Naam, Latifa aliruhusiwa kwenda nyumbani baada ya hali yake kurudi katika hali ya awali. Ile wanafika geti la kutokea hapo hospitalini ndipo walipokutana na Jeff akiwa anavuja jasho. Sijui taarifa za kutekwa kwa Latifa kazipata wapi bwana. Jeff alifika na kumkumbatia Latifa. Latifa, uko salama?
Ndiyo Jeff, niko salama, ondoa shaka.
Latifa, kama upo salama waweza ukarudi kazini kwako, ila mimi kwa sasa ngoja niende mahali, nikitoka huko nitakuja kazini kwako. Jeff akiwa na hasira aliagana na Latifa kisha akakodi bodaboda hadi maeneo ya Sinza iliko nyumba ya mama Isaac. Jeff aligonga geti na kufunguliwa. Aliingia moja kwa moja hadi ndani walikokaa mama Isaac akiwa na binti yake Amina ambaye alikuwa amerudi Tanzania kutoka Marekani. Vile vile Isaac naye aliwakuta wako wote pale. Walikuwa wanaongea na dada yake Amina. Jeff wala hakusalimia, alitoa kisu mfukoni kisha akakirusha kikaenda moja kwa moja hadi alikokuwa amekaa mama Isaac. Alikosokoswa maeneo ya shingoni na kufanya kisu kile kijikite kwenye sofa. Kila mtu alishtuka, hata mama Isaac alijua ujio wa Jeff leo si wa kawaida. Jeff kwa hasira alizonazo, upuuzi wako unaofanya ukirudia tena na kuhakikishia nitakuua kwa mikono yangu na niko tayari niende jela. Ulianza kunifuatilia mimi ukatuma watu waniue. Ukaona kwangu umeshindwa, sasa umehamia kwa Latifa. We mwanamke, mbona uriziki? Unataka nini we mshenzi wewe? Yale maneno yalimfanya mama Isaac aogope.
So mimi niliowatuma watu wakamue Latifa.
Wakati mama Isaac anatetemeka baada ya kukosokoswa na kisu alichorushiwa na Jeff, Bibi Amina baada ya kumwona Jeff kwa mara ya kwanza baada ya kutoka Marekani, akajisemea moyoni,
wow, jamani huyu mwanaume mbona handsome hivi? Kwa njia yote lazima nimpate, nimempenda. Jamani, ona kifua chake kilivyokuwa vizuri.
Amina akajikuta akijilambalamba midomo huku akimtamani Jeff. Baada ya Jeff kumfuata mama Isaac na kwenda kumweleza kwamba habari zake za kutaka kuwaua yeye na Latifa amezipata, aliendelea kumwonya. Mama Isaac, nikisikia tu Latifa amekufa hata kwa bahati mbaya, utawaona hao watoto wako unaowapenda, utawakosa wote na kuahidi hicho. Ukifanya nyokonyoko unawakosa watoto wako. Sasa sijui hizo mali ulizozipata zitakuwa na faida gani. Na kuacha, fanya maamuzi yako mwenyewe. Utaamua kumua Latifa au utamwacha hai. Hilo ni jukumu lako. Mpumbavu wewe. Jeff aliongea kisha akageuka na kuondoka. Ila anageuka tu, kumbe Isaac alikuwa ameshika chupa ya bia. Alikasirika jinsi mama yake anavyoonywa vikali na Jeff. Alichukia na kuchukua maamuzi ya kurusha ile chupa ya bia ili mpige Jeff. Lakini hakujua Jeff ana uwezo gani. Jeff aliruka na kuikwepa ile chupa. Chupa ilijipigiza kwenye ule mlango na kupasuka vipande vipande. We Isaac, kwangu wewe ni we bado mtoto mdogo sana. Fanya mazoezi ya kutosha. Naondoka. Ila tambua, Isaac huniwezi kwa lolote. Jeff aliondoka na akaambiwa ya kwamba Isaac afanye mazoezi. Isaac alichukia mno. Kwani Jeff ananifanyia dharau? Lazima nitafute mwalimu anifundishe namna ya kupigana, ili siku nikikutana na Jeff nimtandike kisawasawa. Yalikuwa ni mawazo ya Isaac. Siku hiyo Jeff aliondoka na kuwaacha pale Amina akimuuliza mama yake.
Ma, ina maana Latifa bado yuko hai? Mbona uliniambia ashahamaga kitambo kwenye hili jiji?
Mwanangu Amina, hata sijui nikueleze vipi. Yule mtoto hata simpendi. Naona kama vile anatembelea nyota yako. Aliondoka hapa kitambo sana na tulimtafuta kwa kipindi kirefu, hatukumpata, lakini kwa sasa nasikia yupo hapa Dar na hatujui yuko sehemu gani.
Ma, usiwaze hata kidogo. Kwa sasa mwanao nimerudi, nimesoma vya kutosha, yani kwa sasa tegemea matunda mazuri mama.
Amina mwanangu, kama nilivyokueleza, kuna kampuni ya urembo inaitwa Meremeta. Ipo maeneo ya hapo Sinza Mori. Nishakutafutia kazi, hivyo kesho inabidi ujiandae ukasaini nao mikataba ya kuanza kazi.
Ma, mimi na uzoefu mzuri, naweza nikashona nguo za kila aina. Najua kusuka ma, najua kupaka makeup, vile vile kusuka na kupamba kumbi za sherehe. Nimefaulu masomo yangu kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo najua kampuni ya Meremeta hiyo itanipenda, hasa kwa utendaji wangu wa kazi ma.
Kitu alichoenda kusomea Amina Marekani ndicho kile kile alichojifunza Latifa mitaani. Na Latifa pia anasifika sana kwa kushona nguo za aina zote, hasa za maharusi na kusuka misuko ya kila aina. Vile vile ni fundi wa kupamba kumbi za starehe. Amina mwanangu, kapumzike. Najua umechoka, ila kesho ujiandae kwenda kutambulishwa rasmi kwenye hiyo kampuni ya Meremeta inayohusiana na masuala ya urembo. Yalikuwa ni maneno ya mama Isaki akimwambia mwanae Amina. Wakati huo Jeff naye alirejea nyumbani na kukuta Dalila alienda kumtembelea. Dalila alikuwa anaongea na mzee Lisu. Baba, unaendeleaje? Afu mbona siku hizi umekuwa mtu wa mawazo sana baba? Kulikoni? Dalila, nimesikia taarifa mke wangu anataka kumuua Latifa pasina kosa lolote. Vile vile najiuliza ni kitu gani alichomkosea Latifa toka aondoke nyumbani hajarudi tena hata kunisalimia.
Japo yeye sikumpata kitu cha thamani. Au ndo kilichomfanya asinikumbuke Latifa? Hata sielewi. Mzee Lisu alikuwa akimwaza sana Latifa, ndiye mtu pekee aliyetokea kumwamini sana. Jeff naye alifika. Baba, Latifa yuko salama. Tena anawasalimieni. Kiukweli Latifa yupo maeneo ya Vingunguti. Amefungua ofisi kubwa ya ushonaji wa nguo pamoja na saluni ya kike. Kwa sasa Latifa ni mtu mwenye kipaji kikubwa cha kushona na anaaminika mno maeneo ya Vingunguti yote mpaka Buguruni. Kweli Latifa yupo? Naomba nimenipeleke nikamwone jamani. Baba usijali, tutakupeleka kesho. Mzee Lisu alikubali. Kisha aliaga ya kwamba anaingia ndani kulala. Siku hizi Mzee Lisu hana kazi. Mali zake zote alishagawa. Hivyo yeye analelewa tu kama mfalme, ingawa mke wake pamoja na watoto wake hawampendi. Vile vile Dalila naye aliaga anarudi maeneo ya Tabata anakokaa yeye. Alimwacha Jeff naye alikaa kwenye kiti huku akiwaza mambo fulani. Siku iliyofuata iliwadia, na ndiyo siku ambayo Amina anaenda kutambulishwa kama mfanyakazi wa kampuni ya Meremeta. Alijipamba vyema na kuhakikisha kajipodoa vilivyo. Alivalia nguo safi ili kuwadhihirisha watu ya kwamba yeye alikuwa masomoni Marekani na sasa karudi Tanzania kwa ajili ya kuonyesha watu yeye ana uwezo mkubwa katika masuala ya upambaji. Aliweza kufika maeneo ya Sinza Amina, mahali iliko kampuni hiyo, akakaribishwa tena kwa shangwe, huku bosi wa kampuni hiyo akijivunia kumpata Amina, mjuzi wa masuala ya urembo. Moja kwa moja alipelekwa hadi kwa meneja wa hiyo kampuni na alianza kuhojiwa. Karibu sana Amina. Hapa ndipo kampuni ya Meremeta. Tunajihusisha na masuala ya kudesign mitindo mbalimbali ya nguo, kusuka, kupaka makeup, vile vile kupamba urembo majumbani pamoja na kumbi za starehe. Karibu sana. Amina alitikisa kichwa kumaanisha ameelewa alichokizungumza meneja. Sasa Amina, tulipata taarifa zako kwamba umesomea Marekani na sisi tulikuwa tunatafuta mtu mwenye uwezo mzuri tufanye naye kazi.
Yeah, hamjakosea kunichagua, niko vizuri. Nyie kikubwa leteni kazi tufanye tu.
Basi bwana, Amina alipokelewa na kuonyeshwa baadhi ya saruni zao, sehemu wanakoshonea nguo. Amina alifurahi na kusema yuko mahali pale kwa ajili ya kazi. Zilipita siku mbili, Amina akiwa anafanya kazi katika hiyo kampuni ya Meremeta. Siku hiyo kuna tajiri mkubwa alifika kwenye hiyo kampuni na kusema ya kwamba ana mtoto wake anataka kuoa wiki ijayo, hivyo anahitaji kufanyiwa kila kitu, kuanzia kuwashonea nguo za kiwango cha hali ya juu bwana harusi pamoja na bibi harusi. Vile vile wasindikizaji na wapambe wote nao watashonewa nguo. Yule tajiri alijitambulisha kwa jina la Mzee Aaron. Mzee Aaron alikuwa kaambatana na mtoto wake ambaye alikuwa ndio anaoa, Bwana Yusuf. Vile vile na mchumba wake Irene. Walifanywa vipimo kila kitu. Kisha Mzee Aaron alitoa vitambaa ambavyo vinatakiwa bibi harusi ashonewe shela pamoja na mmewe ashonewe suti. Mzee alishusha vitambaa na kusema ya kuwa aliviagiza kutoka nchini Paris. Hivyo mavazi yanatakiwa yashonwe kwa uangalifu wa hali ya juu, maana vile vitambaa vimenunuliwa ghali sana kutoka Paris, Ufaransa. Hiyo kazi aliachiwa Amina, maana yeye ndiye aliyesema ana taaluma na uzoefu wa hali ya juu alivyosomea kutoka Marekani. Hivyo aliwachukua vipimo bwana na kuwaambia baada ya siku 4 nguo zenu zitakuwa tayari. Alafu kitakachofuata vile vile Amina ataenda kupamba ukumbi utakayofanyika hiyo sherehe. Basi bwana, Mzee Aroni pamoja na kijana wake, baada ya kukabidhi kitambaa pamoja na vipimo, waliondoka kuendelea na shughuli zao. Basi bibi ya Amina alianza kushughulika na kazi ya kushona hizo nguo. Kweli bwana, alishona nguo kwa siku 4 na alifanikiwa kumaliza. Hivyo alienda moja kwa moja hadi sehemu ya Ango Garden iliyoko Mbezi Beach. Ndiyo sehemu ambapo ulipo ukumbi ambao watafanyia hiyo sherehe. Amina alisimamia shughuli nzima ya kuupamba huo ukumbi hadi ukakamilika kila kitu. Amina alisimamia na kujiona yeye ndiye mwenye uzoefu wa hali ya juu. Siku ya siku iliwadia, siku ya Bwana Yusufu pamoja na bibi Irene kwenda kufunga ndoa. Alivalishwa nguo bibi harusi Irene bwana, lakini shela likaonekanika lina hitilafu kidogo, yaani ni kubwa kidogo, ila hakujali na kusema haina shida, kwa kuwa sherehe ni ya siku moja, haiwezi leta shida. Bibi harusi Irene alikuwa ni mkarimu. Shera limekosewa, lakini akasema poa. Basi bwana, Amina alimpamba kila kitu, makeup mpaka kuhakikisha bibi harusi amewaka na kupendeza. Amina alitabasamu na kusema hii ndiyo meremeta, yani umewaka mbaya mtu wangu. Amina alizidi kujikubali mno. Wakati huo bwana harusi naye alipiga vizuri suti yake, lakini hiyo suti nayo ilikuwa na kasoro kidogo. Mguu mmoja ulikuwa umebanwa sana, alafu mwingine ulikuwa ni bwanga. Yaani vituko mtupu ndugu yangu. Hii elimu ya Amina sijui alienda kusomea Marekani ipi, au itakuwa Marekani ya kwa Mtogoro, hata hatujui. Basi bwana, ilifika mida ya kuingia ukumbini. Mzee Aaron alitangulia ukumbini. Alivyoangalia ukumbi ulikuwa umepambwa kawaida sana. Ukiangalia vitu alivyotumia ili kuupamba ukumbi ilikuwa ni pesa ndefu, lakini ukumbi haukuvutia kivile, yani kama birthday tu. Tajiri Aaron alipotezea na kukaa ukumbini. Ilifika saa ya bibi harusi pamoja na bwana harusi kuingia ukumbini. Wakiwa katika red carpet bwana, wanatembea taratibu huku watu wakiwashangilia kwa kupendeza kwao. Lakini ghafla lile gauni ama shela halikubana vizuri maeneo ya kifuani. Walivyokuwa wanatembea bwana, gauni likashuka chini taratibu. Pwa! Bwana Yusufu kucheki baada ya mchumba wake gauni kushuka chini. Aliinama ili apandishe asiendelee kuaibika ukumbini. Kitendo cha kuinama bwana na suruali yake ikaachia maeneo ya kwenye makalio. Chwa! Yaani ni vituko tu. Msikilizaji, usikose mwendelezo wa simulizi hii. Niliyekusimulia naitwa Anko J underscore pale Instagram.